Hichi kitabu nilichoandika cha Mwalimu wa Watu, ambaye baadaye niliandika kwanza kwa Kiswahili, Mwalimu Mkuu wa Watu, baadaye nikakitafsiri kwa Kiingereza, kinaitwa The People's Schoolmaster.
Mm. Mhm. Aha.
Ni kitabu ambacho nimeandika kama miaka 14 iliyopita, lakini kila ukisoma leo unaweza kufikiri niliandika wiki iliyopita.
Naam. Mhm.
Hiki kitabu
Naam.
ni riwaya, sijui ndio mnaita novel, lakini inahusu maisha ya kijamii, kisiasa, hali halisi ya nchi nyingi hasa za Afrika.
Naam. Naam.
Na hata ukisoma huku ndani yake ndio anakuambia haya mambo yalikuwa yameandikwa hapa ndio yanaiacha Afrika inakuwa njia panda. Kimenipatia jina kubwa.
Naam.
Niliitwa kwenye book fair ya dunia Frankfurt kwenda kukisemea, nikaenda. Nikaitwa kwenye book fair ya Africa Cape Town kwenda kukisemea. Lakini mwaka jana ndio kafanyika kongamano kubwa la maprofesa Afrika Mashariki na Kati wakakutana pale Dar es Salaam chuo kikuu.
Naam.
Moja katika ajenda zao ni kitabu hiki The People's Schoolmaster.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa anatoka Kampala Makerere University.
Mm.
Yeye anasema alikuwa anafanya hichi kitabu kule South Africa.
Mm.
Akakutana na profesa mmoja anatoka Kenyatta University Nairobi. Akamwambia ili ufanye vizuri hiyo, tafuta kitabu kinaitwa The People's Schoolmaster. Akakitafuta hichi kitabu. Sasa yeye kwenye mkutano alikuwepo, akakutana na author.
Ehe.
Kuna comments watu wengi walikuwa wanasoma wanasema umefika wakati tusingeendelea tena kusoma The River Between, sijui nini, Things Fall Apart. Ni wakati sasa wa kusoma vitabu hivi kwa wale ambao wanatafuta elimu ya juu. Nafurahi kusema Profesa Mwesiga ambaye ndio mkuu wa literature chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye kwenye maandiko lake ya kupatia PhD ametumia kitabu The People's Schoolmaster.
Naam. Na nikikiona kitabu chenyewe hakina kurasa nyingi, lakini inaonekana kina ujumbe mzito.
Hakina kurasa nyingi. Mzito.
Aha.
Kwa sababu alafu kimeanza kutumika kabla mimi mwenyewe kujua kama kinatumika. Nilipokwenda Cape Town kwenye book fair, maprofesa wametoka Joburg wamenifuata wanataka kuongea na mimi.
Yeah.
Na mimi nawauliza, imekuwaje sasa sisi tunatumia hichi kitabu kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaochukua masters.
Mm.
Wakati hapa Tanzania kilikuwa hakijulikani. Huo mkutano uliopita ndio ukakitambulisha hichi kitabu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanatumia, Chuo Kikuu DUS wanatumia, Chuo Kikuu Iringa kule Ruaha wanatumia, na vitabu na vyuo vikuu vingi.
Naam.
Sijapita tu kwenye vyuo vikuu vyote, lakini kila chuo kikuu watachukua hichi kitabu. Kwa kweli ni kitabu ambacho na mimi mwenyewe nasema ni Mungu tu kama alinani, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikisoma naanza kujiuliza haya mambo nilikuwa napata wapi? Yaani mambo yameandikwa miaka 14, lakini ukisoma ndio haya yanayotokea sasa. Sasa wengine wanasema utabiri, nabii. Hakuna utabiri, hakuna nabii. Ni mahesabu tu.
Aha.